Wa upinzani nchini humo Bobi Wine amesitisha kampeni zake baada ya maafisa wake wa kampeni kujeruhiwa vibaya na gari lake kuharibiwa. Miongoni mwa waliojeruhiwa kwenye tukio la jana ni mlinzi wake ambaye alipigwa risasi ya mpira mdomoni. Mwanahabari wetu Ben Kirui ana taarifa hiyo kwa kina.
Why are you acting like a criminal? Why are you trying to murder me?
Punde tu baada ya kiongozi wa upinzani Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine kushuka kwenye gari lake kuwafokea maafisa wa polisi waliokuwa wanafyatulia risasi msafara wake wa kampeni, mlipuko wa kitu ambacho hakikutambuliwa ulishuhudiwa umbali wa mita kadhaa kutoka mahali alipokuwa, Bobi Wine akinusurika huku maafisa wake wa kampeni wakiachwa na majeraha mabaya. Kulingana na msemaji wa chama cha Bobi Wine cha National Unity Platform, waliojeruhiwa ni pamoja na mtunzi wa muziki wa Bobi Wine Daniel Oyerwot ambaye alipatwa na risasi ya mpira iliyofyatuliwa na maafisa wa polisi. Mmoja wa polisi wanaowalinda wagombea wa urais waliotolewa na tume ya uchaguzi pia alijeruhiwa. Tukio hilo lilitokea wakati Bobi Wine alipokuwa anaongoza msafara wa kampeni kuelekea mkoa wa Kayunga kaskazini mwa Kampala. Awali tukio sawia lilishuhudiwa katika eneo la Kayunga mashariki mwa Kampala baada ya maafisa wa polisi kutumia gesi za kutoa machozi kuwatawanya wafuasi wake. Kufuatia tukio hilo, mgombea urais Bobi Wine ametangaza kusitisha kampeni zake. Kwenye ujumbe aliotuma kupitia mtandao wake wa Twitter, Bobi Wine anasema anahofia maisha yake kutokana na ukatili wa Rais Yoweri Museveni. Serikali ya Museveni imesalia kimya kuhusiana na matukio hayo ya jana. Takriban wiki mbili zilizopita, watu 54 waliuawa wakati wafuasi wa mgombea huyo walipokuwa wakiandamana kudai aachiliwe huru baada ya kukamatwa na maafisa wa polisi katika mkutano wa kampeni. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.